Bwana, tumekutana na African Princess, msanii wa muziki kutoka Tanzania, kati ya wasanii bora jukwaani. Nakupongeza kwa hilo.
Asante sana.
Fanya vizuri sana.
Nashukuru.
Na nikutaarifu kwamba wamesalia wa followers milioni 3 kama na 700,000 hivi kufikisha milioni 10.
Of course. Inshallah tutafika.
Yes. We wafuasi mitandaoni na wafuasi majukwani unawatofautisha vipi unapokuwa unahakikisha unawapatia huduma ya burudani kama msanii?
Wafuasi wa wapi?
Wafuasi wa mitandaoni na wafuasi wa jukwaani wanapokuja kuona ambacho utakuja kukifanya kama burudani.
Wote ni sawa. Ninachokipeleka mtandaoni na ninachokitoa hapa ni sawa sawa. Kwa hiyo nawathamini wote na ninataka yule anayeona kwa kuangalia mtandaoni afurahie na anayeniona live afurahie.
Sawa. Na nimeona bado uko vizuri jukwaani, yani pamoja na kuwa kama muongeza uzito lakini bado uko vizuri jukwaani. Pengine nini ambacho kimefanya muongeza uzito? Una relax sana?
Ukuaji tunajua tunakuwa.
Lakini kuna watu waliodhani pengine kuna kilichosababisha wewe kuwa mjamzito. Kuna kilichosababisha wewe kuwa na uzito mkubwa.
Amna, amna, amna. Yeah.
Sawa. Tumeona kuna kile ambacho kinafanyika mwaka huu 2022. Slogan ni Tuko Vere. Tuje hapo kwenye Tuko Vere. Ukisema Tuko Vere sisi tunaona kwamba vitu viko vizuri. Nini ambacho kiko vizuri nyuma ya pazia kabla ya kukitoa rasmi? Nini ambacho kiko vizuri?
Vitu vingi sana vipo vizuri. Yaani watajua vitu vingi kuanzia mwezi wa 7 unavyoanza. Nandy kama Nandy ataanza kuwa active katika projects na vitu vyote kuanzia mwezi wa 7. Hii miezi tulikuwa tunajiandaa, tuna plan vitu, tusifanye vitu vya kikawaida kawaida, unajua. Tuna plan vitu, tunaweka mikakati sawa. Hopeful very soon wataelewa Tuko Vere ni nini, wataelewa kuna hashtag ya maturity ni nini. Yes, yeah.
Nilivyoona hashtag ya maturity nikaona kuna vitu fulani Nandy ataacha kuvifanya. Yaani kuna vitu utaacha.
Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo ninavyowaza kama kuna vitu nitaacha. Yeah.
Okay. Kuna siku uliposti picha ukaambia mashabiki wakufahamishe, wakwambie chochote. Miongoni mwa vitu ambavyo vilisemwa ni hiki. BillNass alisema umetaka kwenye hiyo picha umetaka kufanana na ex wake. Mlizungumza nini huko juu ya ex ambaye BillNass alimzungumzia kuhusu kufanana wewe na yeye kwenye ile picha?
Well, William ni mtu ambaye ni best friend wangu, ni mtani wangu sana. Yaani yeye yuko free kuongea kitu chochote kile ambacho anajua kabisa kama nikimwambia mpenzi wangu hawezi kukasirika. Ni matani. Yeah, namuelewa.
Okay, kuhusu utani pia ndio kile ambacho alikifanya Dulla Makabila.
Alifanya
Alisema kwamba anakudai hela na anaheshimu brand.
Dulla ndo kichaa, achana naye.
Okay. Sawa, kwa hiyo ilikuwa tu ni mazungumzo ya kimtandao, hakuna kinachoonekana kuwa ni kweli.
Amna, amna, amna.
Sawa, na pengine watu wangetamani kuona Nandy Festival inafanyika 2022. Tuko Vere na uhusiano wowote na Nandy Festival?
Tusubiri, tutaona. Lakini inshallah tuko katika mikakati ya mwisho ya kuamua tufanye au tusifanye, ila tutasema very soon kama tutafanya au hatutafanya.
Okay. Okay, ukisema tufanye ama tusifanye, na ulisema pengine hata ikitokea labda pengine wewe ni mjamzito haitakuzuia kupanda jukwaani.
Sasa hiyo hainihusu mimi, inahusiana vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, unajua. Sasa ni bora tufanye, ni bora tusifanye kama itakuwa iko chini ya kiwango, lakini tukiamua kufanya na lazima kiwango cha mwaka jana mwaka huu kiwe zaidi ya cha mwaka jana. Kwa hiyo kuliko kufanya vitu vya kikawaida, ni bora tusitishe, tujipange. Unajua, kwa sababu hii sio taasisi, Nandy Festival maana inanihusu sana mimi na brand yangu. Kwa hiyo najaribu kukaa katika ile level ya taasisi wanavyofanya na watu tofauti tofauti wakubwa wanavyofanya. Kwa hiyo ninapoona kama kutakuwa kuna lega, naweza nikastopisha. Lakini hopeful, najua kishindikani kitu, tutatangaza, watu wawe patient.
Sawa, basi utatangaza na tutasubiria, lakini pia tumeona mtaani zaidi ya wilaya 3 mpaka 4 kuna bango linaloeleza kwamba kuna tukio kubwa linakuja kutoka kwa Nandy. Pengine kwa mtu ambaye anakutana nalo barabarani kwenye foleni analiona, alafu Nandy tumepata nafasi ya kuzungumza naye, tumwakilishe yule ambaye anaona kinachoendelea mtaani. Nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho kisubiriwe?
Well, watu wanajua kabisa kwamba sio siri. Mungu akijalia, bado siku chache au labda niseme, yeah, niseme nahesabu siku sasa hivi nitaingia katika hatua nyingine ya mahusiano, nitaingia kwenye ndoa, na yale mabango ni mabango ya Bonnet TV. Wana Ushirikiano 99% katika hili linaloenda kutokea.
Sawa, utatufahamisha. Kingine ambacho ni kikubwa ambacho naweza nikakitaja kwenye historia ya muziki wako ni kushikwa mkono na Ruge Mutahaba. Na leo rasmi imezinduliwa Ruge Mutahaba Foundation, kitu ambacho wewe ni sehemu ya historia ya Ruge Mutahaba Foundation, kwa maana kwamba miongoni mwa walioshikwa mkono kama msanii na ukafanya vizuri. Na tunachoshukuru Mwenyezi Mungu ni bado upo kwenye nafasi nzuri. Kwa uzinduzi wa Ruge Mutahaba Foundation, binafsi unafikiri ni kitu kikubwa kiasi gani kimekuwa achieved kwenye maisha ya historia ya muziki wa Nandy na historia ya maisha ya Ruge kwa ujumla?
Haipingiki. Mimi ni moja ya zao lake katika kuwatengeneza watu ambao wamekuja kuwa ni vioo vya jamii vikubwa sana ambavyo vinawakilisha nchi. And the foundation ni kitu kikubwa sana ambacho mimi binafsi pia nilitamani sana kuona siku moja watu wanaenzi vile ambavyo wanavyofanya, wanavyoendeleza vile wanavyofanya, na si tupo kusupport kwa namna moja au ni nyingine. Yeah, me I appreciate na namuombea kila siku maisha, na namuombea kila siku mapumziko mema. Yeah.
Sawa, Mei Mosi ndo siku ambayo alizaliwa Ruge Mutahaba. Siku ya wafanya kazi, na wewe ni kati ya wanaofanya kazi na tunakupongeza kwa maana kwamba unaonesha bidii kwenye kile ambacho unakifanya. Utaitumia vipi wewe katika kukumbuka yote, kwa maana ya kufanya kazi, kwa maana ya kumuenzi Ruge Mutahaba, lakini pia kwa maana ya kukumbuka kwamba Ruge katika maisha yake ana mchango mkubwa kwenye maisha yako ya muziki na maisha yako kwa jumla?
Mimi naamini ufanyaji wangu kazi ndo kitu pekee ambacho mimi naweza nikamuenzi. Yaani ndo kitu pekee ambacho mimi naweza nikakifanya kama mimi, kwa sababu alikuwa anapenda wafanya kazi, watu ambao wako focused, na ndo hicho ambacho ninakienzi mpaka leo.
Sawa, na unaenda kwenye maisha ya hatua nyingine ya mahusiano. Tunaamini ni ndoa na itakaa muda mrefu na itakuwa ni ndoa yenye matunda pengine. Tunaamini hivyo. Harmonize pamoja na Kajala nao wamepata kupiga hatua ya mahusiano, wamevishana pete ya uchumba. Tuliona umepongeza, lakini uchumba wa Harmonize umekuwa ni muda mfupi sana, wewe umekuwa ni wa muda mrefu. Sasa kwenye ndoa anaelekea na wewe unaelekea, lakini tunaamini kwamba unaweza ukatangulia. Kipi ambacho unaweza kushauri kwenye mahusiano, hasa mtu akifikia hatua ile ya uchumba kuelekea kwenye ndoa?
Mahusiano hayashauriwi. Mimi niseme tu nawatakia kila la heri katika safari yao walioianzisha. Kupendana ni kitu kizuri kwa mwanamke na mwanaume, so mimi nawatakia kila la heri katika hatua yao.
Sawa. Kwa hiyo la mwisho la mtu ambaye anaamini kwamba Nandy ni mjamzito, yani yeye imani yake inamwambia hivyo kulingana na jinsi ambavyo anaona mabadiliko. Hata jukwani leo kuna watu wamehisi pengine Nandy kweli ni mjamzito. Wewe unamwambia nini anahisi?
Jambo la heri, tuendelee kuombeana, ni kitu kizuri, mtoto ni baraka.
Haya, asante sana.
Asante.